Yaani kuanzia hapa. Yaani kichwa chenye fikra unakijua huyu kabisa huyu mkubwa. Sasa yule mtari ya miaka 24 kweli. Sasa kesho ndio utapimwa umri. Kwa sababu unapotaja kasi, Yanga wana wachezaji wana kasi, wanapanda na kushuka. Huyo Boko ameniuliza nimekujibu hapo. Umeona bwana anapanda na kushuka. Umeona bwana Max Nzengeli no doubt unamjua. Huku yupo, huku yupo. Huyo Abuya, Andambwile wote. Leo hii ulinganishe kasi yao na Yanga kweli? Utakuwa una akili kweli kwa watu wa soka akikusikiliza? Kwa hiyo kesho wao ndio watapimwa umri. Kwamba watu mliowachukua ndo tumecheza na Kaizer Chiefs. Wana wachezaji wa miaka 19. Sikumbuki jina yule mchezaji nani. 19 she. Wale ndio wenye miaka under 18 ni kweli kabisa. Na shughuli waliopewa wameiona. Tumecheza na Augsburg. Simba na kasi kuliko Augsburg. Si umeona shughuli waliopewa? Sasa kuna maneno ya mpira na kuna maneno ya kwenye mkore, kuna maneno ya kwenye kichemati. Kesho utaona tunavyowafanya.
Shughuli zote zitaishia kesho yani.
Kesho, yani nimekwambia leo mwisho wao kucheka, mwisho wao tambo zote wanazosema. Kesho tunamaliza shughuli zote, mkubwa anajulikana. Hiyo ngao ya jamii wanaisema kwamba yeye ni bingwa, alikuwa anasema mbao huyu huyu Kisugu. Lile kombe lile si mbao tu. Akaisema mpaka hela yake. Hela yake shilingi ngapi? Mbao hiyo hiyo ndo kapiga nao picha mpaka yeye kitandani na kairusha Instagram. Sijui umeelewa? Leo hii anaitambia. Na kwanza ukirudi nyuma ile game tuliocheza kwenye football kuna kitu wanaita ndele au luck. Ile game walikuwa na luck kwa maana ya bahati. Ukiangalia first time mpaka dakika 90 zinaisha, Yanga tunawashambulia. Yaani sijui ilikuwaje ile game rafiki yangu. Kwenye penalty sisi hatuna nani, hatuna bahati, wakachukua kombe. Sasa sio ya kujitoa kifua mbele. Sasa kesho ndio kudhihirisha kwamba Yanga ana kikosi cha namna gani kwa upande wao, kwa sababu wao wana mashabiki kidogo, sio wavumilivu. Kesho utakuta kuna wachezaji watalaumiwa kama mwalimu, kama aliyesajili, utasikia kesho.
Kesho kuna watu wataslimu kesho.
Kusilimu sina uhakika, lakini lawama utazisikia kuanzia kesho. Wakati huo shughuli sasa leo saa 6 nani ratiba inatoka. Tunajua tunacheza na nani na nani, marathon inaanza sasa. Kelele zitaanza kuisha kuanzia kesho. Tajulikana huyu Yanga. Unajua kwenye maisha leo mimi nawaambia kitu kimoja waandishi. Hata wewe kuna mtu anakuona kawaida sana kwa sababu kakuzoea, umesoma naye na nini, lakini kumbe kuna level ushafika. Ndio wao wanavyochukulia Yanga. Yaani beto zote Yanga anazocheza hizi wanajifanya kama wana maoni ambao hawazioni. Yaani bado wanachukulia kawaida tu.
Mechi hawaangalii.
Sasa ngoja kesho tukimwadhibu tena yeye ndo ataona kwamba kumbe huyu kweli jamaa mkubwa.
Hiyo hawezi kusema siangalie.
Sijui umeelewa eh? Hapo unaona kadhalika hapo. Sijaangalia matokeo yakaingia kwenye mfumo wako. Umeona? Ndio shida ya mtu mnafiki. Unampata sehemu ndogo tu. Wewe game kama ile kwa kuangalia wewe.
Game kubwa.
Alafu kwenye maisha ukiwa kila kitu unalalamika lalamika, leo hii tumetoa VAR hiyo. VAR itatusaidia sisi kwa asilimia kubwa kwa sababu sisi Yanga na leo wanafunga magoli magumu mpaka refa anashindwa kutafsiri sheria 17. VAR sisi imesababisha goli tuzulumiwe South Africa, unakumbuka?
Hata ndani hapa na JKT Tanzania Samuel.
Hata ndani si atoi na atoa ambao VAR ikuwepo kwa maana South Africa. Kwa hiyo ile kwa asilimia kubwa itatusaidia sisi. Sijui umeelewa? Sijazungumzia magoli ya set pieces hapo. Nimezungumzia magoli yale under pressure. Yanga tunayo, tunashafunga.
Afu Young Africans mlikuwa sio bora sana kwenye mikwaju ya penalty. Naona kwa Simba mlipoteza kwa Mamelodi.
Ndio maana nikakwambia ngao ya usani walichukua hawa. Mimi kwenye penalty ukinikumbusha game ya finali ya niko Zanzibar pale. Nimekaa stage she. Umenielewa bwana, nimekaa pale stage na viongozi she mpaka tunafika penalty rafiki yangu, ukinigusa kwa rodani sijui kama zilikuwepo. Sio mchezo sababu natujua tunajijua, yani Mungu tu. Tumescore ile pale game. Lakini sisi sio haki yetu kufika mpaka penalty. Sisi tunamaliza shughuli mapema tu. Na sasa hivi Yanga anacheza kikubwa. Kama Al Ahly. Dakika 15 najua na kuangalia vipi, 15 za pili mpaka 45 za kwanza. Second half anajua na kuadhibu vipi. Tushaingia kwenye mfumo wa wakubwa sasa hivi. Si umeelewa bwana?
Kwa msimu unaokuja vikombe vyote mnatetea.
I say. Ya Toyota si mabingwa mara 30 tumehesabu 31. Ile ya Toyota tumehesabu ile japokuwa nani ishaingizwa. Kwa hiyo sisi mabingwa mara 31. Tunakuja kuanza na ngao ya jamii hapo. Umeona bwana? Kutoka hapo tena shehe. Wamesema tuna maduka tumeyachukua. Kwa hiyo sasa hivi tukavyowafunga asilaumiwe mtu. Si wamesema kina chama tulikuwa tunawaonga maduka. Kwa hiyo sasa hivi Simba hakuna maduka wala supermarket. Ukipigwa umepigwa kihalali. Usiseme uchawi, usiseme ni quality itakuwa imeongea.
Neno moja kwa Wanayanga.
Neno moja kwa wanayanga, tunashukuru Yanga tuko kitu kimoja. Umeona bwana, tuko na mshikamano mmoja, sisi machampion. Umeona bwana, juzi tumedhihirisha kwamba sisi tunaweza kufanya kitu. Sababu Yanga unajua wajeuri ujue. Yaani sisi ukituhamasisha sana sometimes unaweza tukafanya ujeuri uwanja hatujajaza. Lakini juzi tumeheshimu uongozi, Tumejaza uwanja viwili na nataka tufanye na vitatu na vinne. Umeona bwana, huko tunafunga screen tu. Umeona bwana, hao ndo Yanga na wajua mimi. Na tumedhihirisha sisi ni wengi kuliko wao upande wa kikeni. Si umenielewa bwana? Kama tumetambulisha mawala, mbona tajiri katambulisha familia? Si tajiri katambulisha familia, tena ndo mwenye timu yake. Unajua Mo ndo timu yake Simba. Unalijua hilo? Alishasema Simba nimenunua. Na hakuna kiongozi alitoka aka object hiyo kauli. Kwa hiyo mwenye timu yake juzi katambulisha mpaka familia yake. Yaani timu yake kaitambulisha na familia yake. Chengine cha mwisho, TFF nimewapongeza kwa kuwakanya waandishi wote wanaopiga komedi. Pale wameshindwa kusema tu Ahmed Ally. Kwa hiyo komedi sasa hivi nashukuru marufuku, ila wamesahau kitu kimoja tu, uongo. Hiyo tu ndo Kasongo amesahau, Almas Kasongo. Angesema na uongo, Ahmed Ally muongo sana. Mmoja katika watu ambao wamefarisha Simba kwa maneno yake ni yeye anachangia. Kaongea uongo sana. Juzi nilikuwa nasema hapa, kila mchezaji mashine. Kila anayetambulishwa mashine. Kila anayetambulishwa huyu ana hatari sana. He. Sasa unashangaa hizi mashine ziko ngapi humu ndani humu? Sasa hizo mashine hizo vya kuziona rafiki yangu. Shehe inatosha bana. Mpaka dada yake Mo mashine. Fatuma.
Katambulishwa naye dada yake Mo mashine naye vile vile. Hamjasikia? Au nimtaje dada yangu?
Na shangazi yangu nimesahau.
Au na shangazi vile vile. Tanga sijui nini nini.
Na South Valley
Inasaidia nini? Ha? Sasa msilaumu yule kutambulishwa pale mpenzi wa mchezaji, mnalaumu nini?
Lakini faza ndo mwenye timu yake, yule ndo mwenye timu.
Mnalaumu.
Kainunua. Mo yuko sahihi, ndo mwenye timu yake.
Kwa hiyo ana haki ya kuwatoa.
Aye ana haki ndugu zake, shemeji zake na baba yake sikamtambulisha kumuona akamuinua pale juu. Kwa hiyo wafuga pugi hawa wapo kama watu nani tu. Umenielewa bwana? Kesho wavae sanda zao za kutosha. Tena nawasisitiza wavae sana nyeupe kwa sababu sanda inakuwaga nyeupe. Wasivae nyekundu. Shehe unanielewa? Hiyo nyekundu usivae. Sanda ni nyeupe, vaa nyeupe. Umeona bwana, ili tukikuzika pale goli 4 sio nyingi. Usivae hiyo, vaa nyekundu.
Ave sana nyeupe.
Avae nyeupe. Tukiwazika pale waanze kutafutana.
Okay, shukrani.
Asante sana bwana.
Haya.